Naomba tuangalie Mathayo 28 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya hadi katika mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao walikuwa na mashaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Baada ya Yesu kufufuka, alitoa maagizo muhimu matano, na ambayo haya nataka nikushirikishe na wewe. Agizo la kwanza linapatikana katika mstari wa 16 ambao tumesoma aliwaambia kwamba waende katika mlima aliowaagiza yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hili ndio agizo namba 1 ambalo Yesu analitoa. Na unaweza kuliona agizo hili limeendelea kutajwa ukiangalia hiyo Mathayo 28 mstari wa 7. Angalia pale mstari wa 7 pia hilo agizo pia lilianzwa kutolewa pale. Anasema, nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Amen.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakako muona. Haya nimekwisha waambia. Awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakako muona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mstari wa 10 pia. Mstari wa 10 pia unaona hilo neno limejirudia tena. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Waambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Sasa mstari wa 16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya hadi katika mlima ule alioagiza Yesu. Kwa hiyo agizo la kwanza la Yesu baada ya yeye kufufuka unaliona linajitokeza, wanaambiwa waende Galilaya katika ule mlima alioagiza Yesu. Yesu alitumia milima kadhaa ambayo inatajwa katika Biblia, milima muhimu. Mlima wa kwanza ni ule alikaa siku 40 usiku na mchana wakati anafanya maandalizi ya kulizaa kanisa, yani maandalizi ya kuanza huduma. Alikwenda katika mlima wa Jeriko akakaa siku 40 pale. Mlima wa pili aliutumia Yesu asubuhi na mapema kwenda kuomba ni mlima wa Mizeituni. Unaona, alikwenda asubuhi na mapema kuomba pale. Aliutumia, utaona mara nyingi umetajwa ule mlima ambao Yesu aliutumia. Mlima mwingine ni mlima wa ugeuko, mlima aliogeuka sura, mlima Tabori. Pale aligeuka sura, wakatokea Musa na Elia. Kabla sijasafiri nilikuwa nimeongea kwa habari ya mlima huu ambao Yesu aligeuka sura, yuko na wanafunzi wawili. Lakini mlima mwingine tunaouona ni mlima huu. Huu mlima ambao sasa ndio mlima ambao Yesu aliutumia kule Galilaya. Huu unaitwa mlima wa Heli. Ni mlima ambao Yesu aliutumia akiwa anafundisha. Watu walikusanyika wakamsikiliza. Kwa hiyo hata anapofufuka anawaagiza wanafunzi watangulie kwenda Galilaya kwenye mlima huu, maana huko ndiko watakakomuona. Na mlima huu Yesu aliutumia sana kama jukwaa, aliutumia kama eneo muhimu sana kufikisha ujumbe ambao ulikuwa muhimu sana kwa ajili ya watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua Mungu siku zote ni Mungu wa mipango na ni Mungu wa utaratibu. Anawaelekeza watu, anawaambia watu. Hata Ibrahimu anamwambia toka kwenye nyumba yako uende mahali nitakapokuambia. Hata hapa tunapokusanyika hapa hatujikusanyikii tu. Kuna maelekezo ya kimungu ambayo yalitangulia mpaka madhabahu ikasimikwa hapa. Kwa nini madhabahu haikuwekwa mahali pengine? Kwa nini hatukuweka kwingine? Airport hii ni eneo kubwa. Kwa nini hapa? Kuna jambo, kuna kusudi la kimungu ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu anatoa maelekezo kwa wanafunzi wake kwamba wamtangulie waende Galilaya, Huko ndiko watakakomuona. Hili lilikuwa agizo la kwanza. Maanake kama wangekiuka agizo hili wasingekutana na Yesu baada ya kufufuka. Ukumbuke baada ya Yesu kufa wanafunzi walishikwa na kihoro. Kuna wengine hawakuwa wanaamini kama atafufuka. Na ndio maana hata ukisoma hapa Biblia inasema baadhi yao waliona shaka. Hata baada ya kufufuka wengine hawakuwa wanaamini bado. Walikuwa bado wana maswali, ni kweli ni yeye au ni mwingine? Ndio maana bado aliwaambia niguseni. Wakamgusa miguu yake na mikono, wakampapasa, wakagundua ni yeye. Bwana asifiwe. Ilikuwa bado kuna wengine wana mashaka mioyoni mwao. Sasa akawaambia nendeni Galilaya, kwa sababu ni moja ya maeneo muhimu ambayo yeye aliyatumia katika kuleta ujumbe wa neno kwa watu wake. Hilo lilikuwa agizo namba moja. Agizo la pili, jambo la pili tunaloliona lenyewe sio agizo, ni tangazo. Hebu sema tangazo.
Tangazo.
Hebu sema tangazo.
Tangazo.
Tunaliona tangazo katika ule mstari, tunaliona tangazo katika ule mstari unaofuata. Mstari unaofuata ule wa 18. Wa 17 ni mashaka ya watu. Wa 18 anasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tangazo pia alilitumia Yesu. Unaweza ukasoma katika Mathayo sura 11 mstari wa 27. Mathayo 11 mstari wa 27, kabla hata hajafa na kufufuka, alisema jambo hilo kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa Yesu anatoa tangazo. Tangazo gani? Ni tangazo la kutangaza mamlaka yake. Anataka hawa wanafunzi wake wajue walikuwa na mtu wa aina gani, wanaishi na mtu. Unajua, unaweza ukaishi na mtu usiyemfahamu, unaweza ukaishi na mtu kamchukulia katika hali ya kawaida. Yesu alijua katika mwili walimchukua kama binadamu, walimchukulia katika hali ya kawaida. Ndio maana wengine walikuwa wanamjadili, huyu si mtoto wa fundi, huyu si mwana wa seremala, huyu si yuko hivi. Ndio, katika mwili Yesu watu walimtafsiri kwa namna tofauti tofauti. Wengine walimchukua kama mwanadamu wa kawaida, ni sawa, maana alivaa mwili. Lakini hapa baada ya kufufuka anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani.
Duniani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikizungumza mamlaka, ninyi mnajua mtu mwenye mamlaka anavyokuwa. Mtu mwenye mamlaka akitamka chochote, hasa mwenye mamlaka ya juu kama rais, kinachukuliwa kuwa sheria. Akisema chochote watu wanatekeleza, hakuna discussion, hakuna mjadala pale. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaheshimu mamlaka yake. Akitoka kwenye kiti chake akarudi mtaani, hata akisema watu wanasema mmemsikia huyo mstaafu ameongea nini? Lakini akiwa bado yuko kwenye kiti, tanga agizo lake, neno lake linachukuliwa kwa uzito. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nimepewa mamlaka yote, na haya mamlaka ni kuanzia mbinguni na wapi?
Na duniani.
Na duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo anataka kujenga picha ndani ya wanafunzi, ndani ya wafuasi wake ambao ni wewe na mimi, kwamba huyu Yesu tuliyemwamini sio wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usimchukue katika dhana ya mwanadamu, usimchukue kama wa kawaida. Huyu Yesu tuliyemwamini sio wa kawaida. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu ana mamlaka yote mbinguni na wapi?
Amen. Na duniani.
Na duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna jambo linakusumbua, kama kuna jambo linakuhofisha, hebu rudisha akili yako ukumbuke umembeba nani ndani yako. Umembeba mwenye mamlaka yote mbinguni na wapi?
Na duniani.
Na duniani. Na ndio maana wengi mnakumbuka kwamba ni juzi tu tumemaliza kujifunza habari za kufufuka kwake. Wakati Yesu anakufa, kuna matukio yaliambatana na kifo chake. Cha kwanza, jambo la tofauti ambalo Yesu anatofautiana na wengine wote ni tendo la kuisalimisha roho yake. Bwana asifiwe. Ndio maana kifo cha Yesu huwezi kulinganisha na vifo vya watu wengine.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wengine hata wale mnapomuuguza mtu mnashituka tu ameondoka.
Lakini Biblia inatuambia yeye akaisalimisha roho yake, akaikabidhi roho yake. Maana yake anatoka katika mwili anaingia kwenye maisha yale ya kwanza aliyoyazoea. Maana mkumbuke asili yake ni wapi? Ni mbinguni. Haya, kitendo kile cha kusalimisha roho yake, angalia kilizaa nini? Kikasababisha miamba ikatikisika, nchi ikatikisika, hata makaburi yakashindwa kustahimili, yakawatema waliokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakawatema waliokufa, wafu wakafufuka. Biblia inasema kwamba wakatembea katika mji wa Yerusalemu, watu wakawaona, wakafanya mishemishe zao, baadaye makao yao yakabadilishwa. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kwenye kifo kama hiki ambacho Yesu alikufa, unaona hata baada ya kufufuka pia kukatokea tetemeko la nchi. Hebu sema tetemeko la nchi. Unakumbuka Yesu alipozikwa kaburini, walileta jiwe kubwa wakaweka wapi?
Tetemeko la nchi.
Kwenye mdomo wa kaburi. Walipoweka jiwe kubwa hawakuridhika, wakaweka na walinzi ambao walihakikisha kwamba huyu jamaa hatoki. Maana waliamini ni mtu mjanja mjanja fulani. Walijua kwamba huyu jamaa inawezekana amepanda ujanja ndani ya watu, watakuja watamtoa au atatoka kwa namna fulani. Wakahakikisha wanalinda. Lakini saa ilipofika likapita tetemeko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kile kilichotokea wakati anakufa, miamba ikatikisika. Na hapa tena yanayotokea yanatuashiria kwamba, yanatudhihirisha kwamba huyu Yesu sio wa kawaida. Huyu Yesu ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Huyu Yesu ni Mungu.
Amen.
Huyu Yesu ni kila kitu.
Amen.
Kwa ni muhimu ufahamu wako, akili yako ielewe umembeba nani kwenye maisha yako.
Amen.
Hukumbeba wa kawaida, umembeba mwenye nguvu zote, umembeba mwenye mamlaka yote, umembeba mwenye uwezo wote.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo huhitaji kutembea umejikunyata, huhitaji kutembea umekata tamaa.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko unayokutana nayo katika ulimwengu huu.
Amen. Amen. Amen.